Hello, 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 good people. A very good morning. I'm coming live from Nyabohanse village, East Africa, Kenya. How are you doing? Where are you watching us from? If you're new here, this is Chef Matiko's YouTube channel. Thank you so, so much for stopping by. For our returning subscribers, thank you so much for always coming back again and again to support us. We do not take you for granted, and may God bless you abundantly. So today I'm coming live from home inside Chef Matiko and Laura's house. As you can see, it is under construction and a lot has been going on. Firstly, we're going to start with the walls that were demolished, that were taken down, parts of the wall of this house. And as you can see all round, everything has been taken good care of and everything has gone back to normal and more, more normal. So starting in this first room that I was in, remember there was a very big blank space over there, down there, also on that corner and on this other corner. So with these few hours or these more hours they've been working on, is it 48 or more even 72 hours, more like 2 days or something? Yeah, this is the amazing job that they've been doing. They have filled the spaces that were taken down. And remember, there were those columns you can see over there. They are going up, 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 up. See those tall columns of this house? So there's these timbers that have been tightened or enforced all around the columns. That is Hamza on top of the tank tower. And on this other side, they have reinforced the timbers all around the columns. But I don't think if they've poured slab. No, there's no slab inside there. You can see it's still empty. Yeah, they've not poured any slab yet. And on this other side too, a very amazing job has been done. They have fixed. And remember, there was a very big space over here. Let me go back. You can see what they've done. They've built these walls back. Guys, remember the walls were taken down. Do you remember? So far, the walls have been built back, and that is how it looks like, except for the parts where the columns are standing or where the columns have been erected. This, they are going to do the same as this one. They are going to reinforce the timbers all around the columns. As you can see, this is so unique. They are putting the names, and then there's this, I don't know what they are for. Let's look from this other side. I think they are for reinforcing them to be stronger or to tie them around the columns, because remember they'll be pouring slab inside here. I don't know if it's slab or concrete. They'll be pouring inside it, these columns, so that they build. They're continuing to build. And they also adjusted the length of the columns. As you can see, they were not that tall. They have been adjusted. You can see they are very tall all round. The columns have been adjusted and they look very amazing. So on this part of the wall, they have built. There was no these walls, remember in our previous video, if you've been watching, it was taken down and it was so blank. So also concrete will be poured over there because they had it went down. Remember when they were demolishing some parts, there was heavy rains that week, and that rain didn't do us good. So some part went down. Actually, even this wall over here, there was a wall that was standing over here and the door. So when they took down this other part, I think they interfered a little with the wall. And then when it rained, now it took it down. So the wall that was here, it was taken down by the rain. But fortunately, they have already built another wall, you see. So this is the newest wall. For those who can remember how it was before it got demolished, or before, not demolishing, but altering some part. Because when you talk of demolishing, it's like we demolished the whole house. No, we didn't. Just some parts of the house.
So on this other side too, the column I've shown you the same as that. So he's still fixing these timbers on the outside. Let me show you. He's still fixing. You can see he's still cutting the timber with a, you know, you must have correct measurements so that everything goes smoothly. So he's fixing the timbers, come and place them there. On this other side too, remember before when this house was being built, before the rebuilding or redesigning, this was supposed to be a washroom. And also there was a, I don't know if it was a door or a window, a big one. You can see this wall is new, this part is new, this other one is old. So this new part is where there was an empty space where you could just, I think it was supposed to be a window, a glass window, something like that. But then after rebuilding, I think when a chef was redesigning, he had put something else, and now it looks more bigger than the way it was. I don't know. Can you guys tell? It looks a bit bigger. Or is it my eyes? You can see it looks more bigger. It's like it has been adjusted, but it hasn't. It looks bigger. Or maybe the door, that space that was there, it was the one that was making it to look more bigger. So this is how it looks like. They have filled the space and are left, I think, a window. Yeah, the ventilations are always up. So this is the part of the window. So right now, with this new design, we don't know unless we hear it from Chef or Engineer Matiko, but mostly Engineer Matiko because he's the one who's here. Maybe if he comes, he might tell us more about this house. I don't know what this is going to be. Maybe a washroom, maybe for the guest washroom. I'm not so sure about that, so I'm not going to mention it because I'm not sure. So until he tells us. But it was supposed to be a very beautiful big washroom, and right now it looks so big, guys. Look at that. It is so big. So we don't know yet what is going to be in here. And this other room, first before we get into, let's check on 1 twos, 1 twos that are going on outside here. Oh, we have water. Oh, shikamo.
Marahaba. Mbona Amka.
Salama. Yeah, they are bringing water. Remember we told you water, we get water from the dam, especially construction water. We get it from the dam because we can't expect water from the rain right now because we have gutters that are directing water into the tank, the 5,000 liter water tank. Water is being directed in there, so we can't use that. That is for mama. The water is for mama to use inside her house, Casa di Mama. So this one here is the one that we purchase and they bring it from the dam. It is at the outskirts of Nyabohanse, not far from Nyabohanse center. Ah, la, la, la. Jeff is mad at me because I didn't say hi in the morning. So they are carrying these machine-made ballasts, and yeah, oh, the weather, it looks so dull today. I think it's gonna rain any time from now. Autaki! Jeff is mad at me. So that is a by the way. On this other side, I don't know why they are not continuing with this ballast, but this is the man-made. Remember, there's a video we did when this ballast was being brought in, and those gentlemen who brought in the ballast said they are of two types. There's this man-made and machine-made. So this one here is the man-made ballast, and we have that one over there, the one they are fetching right now. That is the machine-made. It is passed and cut with machines, to be that tiny, because if you compare it, this one is a bit large and the other one, they are very tiny. So that is what they are Taking, I don't know, to mix, maybe for the columns. I'm not so sure. So keep watching to get to know what they are doing next, because we'll be updating you and showing you.
Baki huko kaa.
Ah, acha nikuache.
Nimejitoka.
It's so cold, guys. Hamuhisi baridi jamani? Hamuhisi baridi? Ah, it is so cold. I'm wondering if they don't feel cold because, oh Jesus, it is so cold. That is why I'm keeping warm. You don't want to say hi today?
Ah.
Now why?
You hate us.
Jeff, what did I do? Guys, what did I do to Jeff? Oh my goodness. Jeff is mad at me. So this is the water we are having from the dam. Have to purchase it. Jeff is mad at me.
Wera. Ikemba on kwanda kwa. Mwage.
Sukuma mwage hapa.
Alafu usimwage by the uko hapo. Jana ulituambia tu.
Star.
Yes.
Umeenda wapi?
Nienda huko chini kwa site ile huko chini.
Hiyo sasa tena ulienda siku moja.
Si ndio?
Hiyo siku yenye nimesikia saa hii bado uko na
Ukisikia 806 itakupeleka kwa 600. Ufinye utoe. Ule mzee hata utaenda na vile vyombo.
hata shida ndio hiyo.
Utaenda na vile vyombo vyake.
Ndio maana mimi
Atashindwa kulipia. Sasa kama hizi tatu zenyewe ndo anakuambia kuja jioni. Na huyu jamaa nimekuja kumjua hivi, anatakanga hivi ndio kucheza usiku. Atakangi mtu atoke atoke pale. Mimi kuna siku nimempiga ututu. Nikasema sitakaa hapa Nyabohanse. So amesema hapo nikija saa 11. Nirudi saa 11 nataka kufunga.
Wewe Jeff, nimekuzibia njia.
Changu.
So what you can see is this fine ballast, the one they are mixing.
Akaniambia si kesho nikamwambia vizuri. Ule mzee anajua shida yake.
You can see the one they had used earlier is still here.
Anataka ukuje. Sasa baki pale ndio ukirudi upate uone wengi
The
Iko paka hapo kwa.
wengine.
man-made ballast is still here, the big stones.
Mmoja hapa
But today they'll be mixing this machine-made ballast with the sand.
Ekeni huko juu, unajua tutakoroga hii.
And I've asked Jokes, the one who's mixing is called Jokes, one of the mason, and he said they are using that because when they use this larger ballast, the large stones, it will not mix well.
Nani anako mzee?
So they have to use the fine ballast, which is machine made, so that it blends well and it becomes so strong compared to these large stones, the ones, the large gravels, you see.
Mwaga wapi? Kama uone pa kumwaga mwaga hivi.
So that is why they have to use this small, which is the machine made.
Fanya aje? Ingia mwage hapa vile tutaichanganyia ndani.
I'm calling them small because they are smallest than this large gravel.
Piga na basi na vibe huko.
Ile ya kuweka kwa keki.
Kwani bado kuna vingine viwili.
Eh.
So
Wewe keni huko.
Ah ah, hata ona tumwage hapo katikati.
Katikati kuna utakoroga je?
Eh, kwani koroga ni kuna shilingi ngapi?
Sawa, wewe mwaga katikati ukoroge.
Katikati kuna kokoto mingi bro.
Katikati kuna kokoto
Nini? Na najua wewe ni gangster bro.
Sasa star.
yes.
Uko unapika keki. Badala unieleze nijue nipike vizuri.
Wewe tulia.
Fanya aje? Yeah bro.
Sawa ni mbaya
Yeah bro.
Tutaipika.
Mwageni kokoto hapo hivi.
Jeff, leo umenichukia.
Unaona hapo kwa nini hapo?
Sawa tu.
Ikae hapo. In case kama mimi nini tutarusha.
Yaani nakataa kunisalimia kwani
Ona dogo.
Today Jeff has a beef with me.
Ona. Usimwage.
Yes, let me come there.
Je. Usimwage. Bro, mwaga hapo.
You saying?
I'm bad.
You do not greet me. Why?
I did you.
Why?
But I said hi.
must complain.
Oh my goodness.
Hi, guys.
That is why. So say hi at least to the people watching.
Hi.
If you don't want to greet me.
Hata wewe mwaga hapo chini yako kokoto.
Oh, hi you too. We are just going there. We want to cook mchele.
Usimwage juu ya mchanga bwana, chini kwa.
Yeah.
We just
Na isipite kwa
Mix, mix.
want to put water.
hiyo side, ubaki
Mm-hmm.
Mwage hapo.
design.
Eh.
And mix, mix. I'm sorry now.
And we must koroga.
I'm sorry I did not greet you.
Mwageni
I greeted him, but I didn't go tear him.
mwaga.
So you want to fall? Let me excuse you.
Mwaga tu hata ikija kuja hapa sio mbaya. Ikipanda kuja hapa sio mbaya. Na hata ikae hapa.
Weka mbao.
Je. Oje. Pita uje na haya hivi bro.
Sasa unajua yangu ina chini.
Ona.
Barongo ni
Barongo mvute vute aje hivi.
Mwanya weka mbao ni kuhusu tembo ndio mwaji uko juu kabisa.
Eh. Umefikiria kama watu 20.
Barongo ni mzee bana, nafikiria mbaya, nafikiri kama wewe. Hiyo vibrate imewaki ipige nini?
Ipige chini.
Ndio nivinyoshe mbao.
Wewe kwani unanyosha mbao?
Eka chini Barongo hapana. Tufungule umbo mna disease tusumbua hapa nje kidogo.
Hata hamtaonekana.
Fungule tusumbue kidogo. Napenda kusumbuliwa na umbo baba.
Hatutawaona. Hizo
Ona, fungulia moja. Fungulia mbili.
Yeah, sio zote, tena fungulile
Kila mtu ajisoti kwenda kwa mtu tu.
kwanza zitakuwa zinakwaruza hiyo mti zinapanda.
Na hata huyu kweli uko sawa.
Mwage wapi?
Ona ni hapa chini je.
Vegas kweli imekuharibu eh. Yaani kama mwaga hapo na mwaga hapo.
Tena Vegas pia spread.
Haki ya Mungu eh. Hapo watu alipia resha hizo.
Kana kuna kitu tunakwambia.
Hiyo generator sasa kwa hivyo nimekuja kupampiwa huko.
Okay, we can hear the generator in the background.
Nimekuja kulaunchiwa.
Let's see what is happening. A lot of activities here and there as
Unaweza kuelewa sana.
Sasa leta maji.
they continue to do some mixtures.
Leta
They just switched it off. I don't know what they wanted to. Fundi ni mashine ya nini hii generator? Hii generator ya nini?
Hii ni ya kusindia kokota.
Oh, it is for exerting. Is it exerting or filling in the inaitwa concrete ama slab? Concrete, or it's for filling in the concrete. So he was just testing it, and you can see it's very long. So whenever they'll be pouring the concrete inside those columns that are being reinforced, he will be putting this thing so that inside, so that it fills in. Yeah, let's continue on this other side.
Watu wameleta maji. Watu wameleta. Maliza mnafaa mlete ingine.
Hi. Wow.
Wewe nirushie
That is engineer. He's here to check on the work that is being done.
Piga.
Balo.
Ningefanya nini?
Ndio mwaga simiti inaenda hivi.
Eh, hata kufanya hivi ende hivyo na
Inaenda.
Naenda wapi?
Si ni nyumbani.
Unasikia?
Kwani si hata kwetu sijatumwa tu. Tunaenda.
Yeah.
Kisha hata tena.
Mzungumza zako ndo zikuja kukoroga nisaidie.
Tena za ng'ombe mzuri za sawa. Mwingine ende wapi?
Leo za hapo ndio nzuri za kukora.
Negoha moya.
Yaani pale mtari mwaga simiti ikarukia ikakaa kwa muda. Ziri kizi.
Yey.
Yaani alirushaga simiti kwa mdomo. Wewe na usijua kiona huo
Kwani engineer kwa wapi?
Nani?
Engineer kwa wapi?
Engineer. Engineer mgani?
Ram. Ramka alisema amechoka.
Alisema anaenda kufungua pool.
Ule bana ni boss bana, ule analipwa bana 50,000 na FB.
Itataka atafute za cabbage koko. Wewe mwaga hiyo je.
Hizo zingine sasa zitarudi tu juu.
Barongo na hizo simiti zikaje pa.
Hata hiyo msumari venye umesema
Mwaga hii je. Hii msipere.
Bwana simiti yenye inakuja saa hii mtu asitumie, hiyo iende ndani.
Yo msta. Yaani hata simiti imegandi huko ndani zingi.
Zipige hapo. Tunakwambia zile zenye zinakuja saa hii ziende ndani.
Mwaga hiyo je.
Sasa hizo za kukoroga chini. Hata mnafaa mko mniambie bei saa hii hata sisi ningemaliza hii mwanzo koroga chini.
Ah, huyu jamaa hizi zileta mzizo koroga. Huyu hawezi koroga hapo.
Koroga basi, chukua koroga.
Hiyo siku wewe unakuja unakaa tukifanya kazi.
Sasa andika tu atuwezi koroga.
Sema makokoto ndio yanajaa kutoka mchanga.
Kama hapa hakuna mungacha.
Weka mgacha hapo.
Ona tusione kokoti ne simiti inaenda huko.
Angalia nini naenda huko chini.
Juu hakuna mchanga mzee.
Sasa bora mkaweka mchanga.
Unashukisha chini.
Mm.
Ona mwanga hapo tu.
Maji yanaenda tu, maji yanaenda. Punguza maji bora, usimwage maji mengi.
Acha, ona hapa.
Maji yanaenda wewe.
Je, ona chota hii.
Je, wewe enda pale achana na hapo nipashughulikie.
Baluza, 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 baluza.
Sasa niwazibie sana.
You know.
Nyesi hamjui. Kwani unafanya nini?
Hebu unafanya nini?
Si hamjui kuziba nyinyi basi.
Wallahi nakwambia ukileta kokoto
Ajabu naikarisha hivyo na kanyaga juu takuji kufinya kugeuza.
Mzee, utakuja ukoroge mwenyewe. Acha nifanye kazi yangu.
Yeah, they're still mixing, mixing, mixing.
Sasa hapa hakuna mchanga. Itabidi ulete mchanga sasa hapo wewe.
Let's check on this other part.
Jeff,
Still fixing these timbers onto the columns.
Moja. Mbili. Utatu. Hiyo ni nei. Aya Jack. Mchari si uje kupa utalo ngaji pa. Jeff umera keni mapema kwa. Umera. Aja ya. Ni ngumu, ni ngumu. Hii nyumba tuikoroga Kisumu je.
Yeah, and I forgot to tell you also, you can see the ground. Oh, it's the floor. The ground is that one outside there, but this is the floor. So you're talking about the floor is well leveled except for this other area, which doesn't have to be hurried. And if you can notice, since they've leveled the floor of this house, it really looks so big. The house looks so big compared to how it was before. It is really so huge. I think this house, it will be bigger than Mama's house. Kasadi Mom. That one. It will be bigger than it because, gosh, look at how it is. It was small, but right now it looks more and more bigger.
Angalia. Yeah.
Even the rooms too are so big. So I think this thing is new. Oh my, it looks. So this is what fills in the concrete inside the columns. Can't wait to see how it's going to work. So cold. Jesus.
Tuko hapo hujafika chini pale na juu.
Hey!
Huyu chef na kana andika na joke bwana. Sijui koroga una joke bwana.
Terekeni zege ba.
Sasa yeah.
Eh.
Endeni nyumba yako.
Tukate hiyo.
Niachie hii.
Barongo.
Nyie endeni nyumba yenu niachie hii sasa mimi nitajua kuongea.
They are mixing concrete. Now this is concrete.
Hizi mweka mawe wenyewe. Hii ni mawe tu.
Ni mawe.
Hii ni mawe tu. Hii ni mawe.
Hebu
They have to redo it.
Sasa mimi nasema
mchote hapo kijiko moja hapo.
Hiyo hapa ndio sawa. Unaona baba?
hapo
Oh.
Unajua hata hapa mjafika chini tu.
Hapo sawa.
Niko sure.
Umefika chini.
Hamjafika.
Mbona matope?
Mimi ndo nimeonyesha.
Sasa unaona
Sasa njoo mrudishe iko kokoto yote iende kwenda pale.
irudi hapo.
Natumia mkono gani?
Watu nao mliweka nyingi.
Tumia hii.
Unajua shida ni ile washauri walikuwa wengi. Wengine wanasema tuweke 10, wengine wanasema tuweke 20.
Mimi koroge huu mguu.
Unajua pale hii kokoto ndogo ndogo eh. Sasa koroga hivi ukanyage juu.
Imeshakuwa ngumu.
Inakamata.
Jini koroge huu mguu ni utoe kesho. Utakuja na nyundo nyundo ziko.
Oh,
Nimepata pira pesa.
Na pia sasa iko ngapi?
Sasa
Yaani zote
ya pesa mbili.
zote sasa hii ni
Ukitisha chini juu na ile.
nani?
Ndio hii niko
Alafu zenye zimeshuka zimeshuka chini. Hii ni nzuri. Ndio zimefika juu. Kwa hiyo nimechimba hapa na koroga chini
oh.
hiyo
That is a lot, a lot, a lot of work as they continue to mix up. We have Avocado Man here cleaning the compound. Wow.
Hey guys.
Today you did not say hi.
Hey guys, my name is Avocado Man. I'm here at home. I'm doing some works here.
Some cleaning.
Yeah.
Okay, you can see he's doing a very good job cleaning because they overgrow, so he has to trim them. It's a rainy season, eventually they'll just grow. So he trims them and he removed this, the ones that he has just cut, so that the compound remains clean. Remember these garden lights? They're still there. I think they were just disconnected. This is one of the garden lights. They're just disconnected because of a lot of construction that has been going on. Another one was right here. But what you can see is just this open cable, but there's no electricity here, so we are safe. Not like someone might get shocked or something. Wow, he has been also weeding out this other side. Oh, hizi umezitoa tu zote? Hizi umeona tu toe zote hapa?
Hapo zinatolewa zote.
Oh, he's digging out the weeds. He also been cleaning on this side.
Hizi sasa nalimalima nikimaliza ndio nitoe.
Utoe sasa.
Nisafishe sasa.
Wow, it looks clean. So you can see he has, remember there was grass also on this other side, but he has decided to remove them so it remains the same way. He will use a rake later to now pull the grass and leave the soil. You know, you can't just carry them the way they are. You have to shake them so that there's some soil, you see. You shake them so the soil remains. You only carry the grass and you throw them away. So as the construction is ongoing, he's Helping around. You can see when you dig around, they look so good compared to having them looking so bushy bushy. Let us check on our progress of this, the progress of our grass here that uncle planted a few days ago.
Unaweza choka.
Although it hasn't been raining that much. Oh, he placed some of these timbers to prevent some movement, but I think they are laying on the grass.
Jeff, rusha hapa hivi sababu tunaona ukirusha huko na spidi kali sana. Rusha hapa. Unapeleka mbali ona.
Yeah,
Unajua ukirusha kwa ndogo inakuwa ikiwa na simiti yake.
the timber is laying on the grass.
Unajua ukiweka kidogo inatoka maji.
I don't know why they put it here, so I won't remove it because it was not there.
Hizo zingine
I'm only uncovering the grass part. Oh, I think because maybe of the dogs. Remember, Sniper and Prince, they're really doing extra job. So I think that is why he put it, because they were started to scratch around.
Maji ni mengi kwa hapo ndani.
But so far so good.
Maji ni mengi.
The grass is adapting so well to the soil. You can see a big difference compared to how they started.
Hii ni kwa kimara.
It's only that the rain hasn't been so constant on raining. It rains today, the next 2-3 days it doesn't rain. So that is how it is. Sometimes they have to be watered. Like previously, the past, I don't know if it, I don't remember, but it hasn't rained much of late. Our beautiful rose flower has shedded flowers. It's dying. I think this is how they grow. They just blossom, die, blossom, die. Yeah.
Paro.
And earlier on today in the morning, Hamza had cleaned the compound by sweeping, and it's very neat.
Paro yao. Leta sasa bro.
Yeah. And by the way, I don't know if they're going to plant grass the remaining part, because I haven't seen. He was supposed to come and, you know, actually he had levelized it, but I don't know if they will have to plant again over here or just leave it that way. We will get to know. So our grass is coming out well. It just needs some digging out to remove the weeds again and to make it more softer. But this one here, it has, you can tell this sand looks different from the other. I think that is why this grass is just growing up very slowly, because it has some particle from this rock. Can you see it? There's some particles from this rock that are on this side. So that is why you can see on this other side, it has really grown up so well. But this side, it is coming out good, only that there's a lot of those particles which are not suitable for planting anything. So not even the grass. But I thank God because it's still coming out well.
Leta maji.
Yeah.
Oneki kidogo.
Apeleke maji.
Sema basi koleo mbili zinatoa. Mzee sauce. Sasa ni akaponge kabisa.
Kama twende ndani lakini huko sasa. Hii position hapo kwa. Iko koto siko na mchanga.
Eh. Ajua majamaa.
Upgrade hapo hapo.
This is mboga mboga. Do you know that? Managu. Do you eat managu? I know you don't like meat. You are vegetarian. Avocado man doesn't like meat. He's a vegetarian. Au kunguti mchanga yo.
Huh?
I mean, mchanga.
Tunatoa uchafu.
He's now collecting this the grass to go and throw them away. That is now the concrete they are pouring inside those columns. All of the columns, you can see they've been sealed like really tight. And also these ones, they've been tightened or reinforced. So they pour in all of this. They're going to pour the concrete inside. Make sure it's filled in very well. Hauna reki leo. Hauna rake. Yeah, and on this other side, Avocado man is clearing up.
Kuna wenye walipitwa wote.
Eh?
Kuna wenye walipitwa wote.
And some, no, they were using this to heat the timbers around the columns, the ones that were at the top. So they just made it, you know. I'm standing here by the rooftop. You can see our mason over there. He's working at the concrete inside the columns of the house.
Ni watu ambayo wanaelewa mambo. Ni watu ambao wanasikia ground yenye inasema. Unaona? Ni watu wanasikia ground. Wakiona ground inasema, hey, hao wanaonekana haraka haraka. Lakini wakiona ground ni ngumu, haitabikia maneno. Hawawezi kutaka kuharibu.
There's some water dripping. It's so cold. Oh, Jesus, why is it so cold today?
Anaenda wapi?
Alienda nyumbani.
Hiyo ya saa hii iko wapi?
Yeah?
Hiyo ya saa hii.
Nini?
Hiyo ya saa
Ndio mpike niingie kwa
Maji haya ni wapi?
hii. Hapo.
Alafu kwenye kidogo
Eh.
tumwage kwanza.
Hiyo nitamwaga nikilainisha. Hebu acha kwanza. Angalia.
Ile nake mosha mwenyewe. Azupi wake kwa.
Haifai kutoa moshi. Inatoanga. Ya saa hii.
Inatoa.
Vibrate. You need a vibrator?
Eh.
Oh, it's a vibrator.
Vibrator ziko mara mbili. Fundi, vibrator ni gani na generator ni gani?
Yeah. Hiyo ndio vibrator.
Oh, in the
Yote.
Yeah?
Yote kabisa.
Hiyo si cha vibrator, generator ni ile ingine.
Hii ya kawaida, hii generator.
Sasa hii ni ndugu ya generator.
Na ya maji inaitwa.
This is the brother to the generator.
Na ndugu ya kupiga maji ni gani?
Na ya kupiga maji ni gani?
Ndugu ya generator.
Motor.
Sasa na hii
Hii ni vibrator.
ikitolewa hii
Vibrator ni hii.
Si ndo?
Hata mimi najuanga vibrator ni ile.
vibrator mimi najua ni hii.
Yeah.
Hiyo pipe.
Pipe yenyewe.
Juu yenyewe ndio ina vibrate.
Bila, okay, this is the vibrator and this is the generator.
Ah ah.
Haujaelewa.
Yes, this generator used to vibrate.
Yeah.
Yeah, yeah, the generator
The vibrate.
Is kuwashwa and put moto here and do.
supporting the vibrator. Yes, to generate now.
Vibrate.
Tududuru ndio nini sasa?
To do drrrr. Ah, it does drrrr inside those concrete.
Wewe fundi pupu.
Hapo ishaja. Sasa hii ingine tunapeleka wapi na vile iko hapa chini nyingi?
It is full.
Unahitaji nyongeza?
Si bado nyingine ziko hizi
Hapa nahitaji bado.
bado. There's still a lot.
Tuko
We have this other. Yeah, the weather is so bad today.
Yaani kerero ujire mano kugota gota kugota.
Now I'm climbing to see where. Oh, Shaja.
Ndio tunabomoche.
Imetosha. Imetosha.
Ha? Hapa imetosha.
Oh, guys, I'm on top.
Ndawa ho.
You said that is a generator.
Ndio hizo ndevu hata
Hata nini?
hizo ndevu. Unatembea tena ndevu hata.
Sasa unataka atoe. Oh, hi.
Nachukua vitu.
Ndevu ache kwa nyumba kuje sasa.
Sasa aziache kwa nyumba ama?
Why I put some my
My nimekuwa nini?
You are what?
by manywele here, my hair.
Maji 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 maji.
Ah, this is how it looks like.
Nikarudije tu.
Ukore ki? Tuko turukare. Nkore entere sasi.
Tambo more ha.
Gefoi.
Oh.
Chota hii nitaka ni. Jeff, kata sasa hiyo masimiti hapo.
Tunaipiga aje? Tunai
Hiyo hapo juu kuna nani mingi. Hapo juu kuna nani kokoto mingi.
Siwezi kushow.
Ndio niweke hapo.
Baki mbili mbili.
Kwani kitu imepigiliwa hapa.
atu.
Hadi mokora bwe ni cement.
Vibrator.
Mwalimu wandia. Oh, fundi osoki.
Na amemaliza ile part. Oh, yes.
Hii kuoga ni jioni tu fundi.
Anakuosha na mapema.
Leta borongo kitu hapo eh.
Ah.
Kuoga ni jioni peke yake.
He's collecting the remaining one.
Kama fundi umesemaje?
Sasa hiyo ni silabu umeweka.
Is now ready.
Nishakoroga silabu. Ona mambo haya yenu.
Nice job going on here.
Jeff, mwaga hapo.
Uteke hapo.
Naenda hiyo.
Yaani yasu juu.
Imeisha jibu.
Yo sitamere na chuchinke.
Turaita yoka.
Tentura koroga to.
Tutengeneza tizi nayo.
Ntoragendere okoroga tisi nawe.
Tushikie hapo.
Mimi.
Ni mtorwa harisoko.
Iko sawa.
Bado.
Barongo njoo mara mo.
Tutulie tu.
Hiyo mwana
Aje sasa maji. Twende goje.
Barongo. Tujeteni maji muni mwagie hapa.
So they are still pouring the concrete. Actually, he has already filled this other part, these other columns. You can see the column on this side is already filled. That one, this one too. We have the remaining one, the one that is being fixed over there. And this one's is in the second column of the living room, I think. Is this the living room? I'm not sure. But he's on the second column.
Hiyo naongewa ya siku ya aibu. Aibu dume.
Hello. Sema. Jeff, yaani kwangu unajua koroga zege mra niko nakuja na teseka hapa mtu koroga zege kumbuko hapa.
Jeffrey kwa zile za kwa chujo ze bwana.
Lakini wewe Jeff wewe niliona ukiendelea penye ulikuwa.
Mura.
Ni kweli, kama ulikuwa umeenda ulikuwa wapi?
Sasa maji yako hapo.
Mara tu na hapa hivi.
Weka
Ni hapo hivi.
Mwaga mwingine hapo tu.
na hapa juu.
Mra hapo maji ni mengi je. Mimi ndo niliona, hayo na bura dunga dunga maji venye inatoka.
Acha.
Nafanya yeni aje? Weka keki na hapo. Tokea hata mnakoroga zege. Yaani nakoroga.
Na kama hii ni rahisi kukoroga kuliko ile ya mawe kubwa.
Ile ya mawe kubwa kwa sababu ile haishikani kama hii.
Haishiki.
Hii inasumbua mkono.
Hii inashikana.
Je. Mkono unashika kavaluba. Acha mchezo.
That's
Wewe mkono unasikia kama volume. Na nakuja afanye hivyo tu unawachana.
Mura.
Ya paki kwa ile bwana. Ah, ndio unafanya sehemu moja sasa. Usogeza kwenda mbele ba.
Hii inaitwa rojo rojo.
Ah, rojo rojo.
Analeta na rojo rojo.
Mbona chupa tu
Natengeneza mkorogo.
Ona supu penye inaenda sawa. Ona maji na kuja na kuja.
Anafanya mkorogo.
Ya.
Ndio hapo ndio.
Ndio hiyo sasa fikisha hiyo. Kanda huko. Au umepiga msambo umetoka. Barongo. Njoo Barongo. Yaani sia roba nahitaji Barongo.
Eti?
Nisia roba kita Barongo jina nyingine hapa. Sasa
Aziz.
Aziza.
Aziza.
Namwitaga Aziza. Hata sijui ilitoka wapi hiyo Aziza.
Sasa shangaa Aziza ni jina gani? Aziza. Aziza ni mtu.
You want to wash her? You want to wash that thing, avocado man?
Nini?
Uh-huh.
Na hiyo.
Yeah, you like jokes.
I don't like jokes. I'm serious.
You are serious?
Sasa kazi ya hii nini?
It's, yeah.
Hii kitu inazunguka.
I don't know why. Why is it removing smoke?
Huyo anaongeanga hajafikiria.
Waliwasha moto. Muda wake kunikabwa
Kumbe ni nzito. Ah, yeah, guys, it's heavy. Gosh, I can't lift it. I didn't know it was this heavy. Kwa sababu
Hiyo sasa itatufikisha sasa.
Oh.
Mimi nataka saa ngapi tufike tumemaliza niende nyumbani.
Ah, wapi?
Nani atakulipa hiyo muda? Nani atakulipa hiyo muda?
Kwani una mtu anakulipa kwa muda ama anakulipa kulingana na kazi?
Si kwani kazi kama imeisha utaendelea kukaa. Wataka tumalize tu media.
Tukae kidogo.
No, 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 no. I love how this house was leveled with marm. It's now high, high, high. Nasemaje? Mambo vipi?
Poa. Nataka nikusalimie.
Acha nitoke hapo.
Bado kinyumbi kuja hapo.
Huko tu huko tunachukua video vizuri.
Ah. Hey, hii giza ya leo. It is too dark.
Oching, Oching. Changu unajua si mtu mzuri.
Huyo ndo mzuri mwenye hataki ukae.
Ambia Ocheng bana kuja kupenda kwako kwa hii dunia. Usisukumwe na mama. Kuja kupenda kwako.
Sana
Hata mimi bana ningejua tena ningepitia.
Ungebaki kwa tumbo.
Ningejua ni baki huko. Hapo kwa hata sifanyi kazi lakini nakula.
Lakini tena ambayo itanipatia amani kama nikifikiri huko juu mbinguni, asali na maziwa.
Hakuna kitu kinakupea amani ukikumbuka hizo siku.
Na pia barongo hiyo nyunda agonga hapo chini.
Yaani kitanipatia amani nikifikiria hiyo story.
Na niambia kuna kitu kinakupea amani ukikumbuka kuna maziwa huko.
Esther, gonga gonga.
Mura, akili yangu ina settle.
Ya mwingi.
Unajua kuna maziwa na asali.
Rusha chini. Unaona?
Gonga na nguvu zako zote, si unakula?
Maziwa na asali. Ukitoka unaenda huku na kunywa maziwa.
Nagonga gonga wapi fundi?
Hapo.
Fundi
Unaona hapo?
Gonga gonga tu.
atanimwagia zege.
Ah, haizi mwaga wewe mwaga.
Acha atamwaga uongo.
Acha kumwaga hapo. Enda hivi.
Haya mwaga, gonga gonga.
Mwaga hapo. Mwaga hapo.
Gonga gonga tu.
Hapo juu.
Hapa tu kwa mbao.
Hapa.
Hey. Jesus, gonga kabisa.
Jesus Cristiano Ronaldo.
Sinaharibu.
Itakuwa nini? Si itakurukia hiyo nini?
Atafua. Kana washing machine anafanya nini?
Oh, sorry.
Kazi ya stress ya kuchafuka sana. Na yetu ndio ya kuchafuka.
Gonga chini bado.
Gonga kazi huko yeye.
Baro.
Ishachafuka.
Gonga kwa raba.
Barongo ndio raba.
Sogeza juu kidogo.
Hiyo sio raba.
Nisaidie hapo hiyo nyuma.
Gonga raba ya juu baro.
Sawa.
Hivyo tu. Ah, mbona niligonga vizuri?
Niligonga vizuri.
Niligonga.
Maombi.
Morongo nagawa.
Kuna milionea,
Nimekuona baro.
kuna bilionea, kuna milionea.
Unataka kumvunja mgongo.
Najua nimeona jamaa anataka apige ile nyundo pale afu achilie kuje kwako. Yaani mimi sasa naipiga hii.
Ah. We.
Nilipanishe.
Kwani mnadai?
Kinkore.
Ba.
Tunagombania nini?
Hakuna.
Wewe sema tu vizuri.
Aongee vizuri, si ndio?
Ona sasa umeanza.
Amenitarget.
Introduction zimeanza.
Ni mkura ni
Ameni target.
Bwana Dhamiri uliniambia acha niseme tu kabla hujafanya kitu.
Tuongeze maji.
Eh? Nilikwambia nini?
Uliniambia kaza kuja karibu yako utapiga na nyundo.
Ongeza mawe.
Sasa nimekukagua mapema utampiga.
Ongeza maji kidogo
Ah.
Hata star najua siwezi mfanyia kitu kibaya.
bwana. Ongeza maji.
Si unaweza?
Wanaongeza tu maji kwa hiyo.
Wewe hujui hasira. They are mixing. Oh, mnataka kuongeza maji. Ikue porridge. Yes.
Waambie you don't trust men.
I don't trust men.
Hata uamini wanaume, kwani ni mwanamke?
Si amesema mimi, sio yeye.
Yaani mimi siamini.
Je, kuamini wanaume?
Eti waamini wanaume na marafiki wako wengi ni wanaume.
Ah, sina marafiki wengi.
Je, kuna marafiki yake? Ika je marafiki yake wengi ni wanaume.
Ah, Jeff is my friend.
Je.
Je, marafiki yake wengi ni wanawake.
Kura.
Unajua wanawake wanaoneana wivu wenyewe kwa wenyewe.
Wewe wenyewe wanashare.
Wanashare nini?
Kampuni.
Wanashare nini?
Kampuni.
Kampuni moja ya Coca-Cola.
Wanashare kampuni.
Wenye kona mashare, hiyo nimeelewa.
Wenye wako na makampuni kubwa kubwa.
We watu achia hapo, ukiendelea zaidi mtasahau, hiyo nimeelewa.
Ah.
Wanashare, wako na share kampuni.
Kampuni moja.
Wako na share kwa kampuni, sisi wana share kampuni.
Tuko na share kwa kampuni.
Wako na share kwa kampuni.
Jamani.
Kuna vile unaweza nipigia. Ndio.
Nani hapo hapo kabisa?
Huya wa Jeff yuko hapa.
Hebu
Jeff yuko hapa kuna
hapo katikati kuna mtu. Hapo.
Sasa mara mbili halafu ulete hiyo kitu nisindikize kando.
Iko karibu kujaa.
Kitu nyingine.
Leo uongee, leo umepata video yenye uongee.
Today. No, but I'm talking. He's saying I'm not talking. I'm talking.
Ni pesa sasa.
See, you guys are talking. So he's almost done filling this column. So they are doing the final touches and then they turn on the generator, I guess the vibrator, and then they vibrate the concrete inside there, make it firm and strong.
Ya hapo. Eh. Ah, watu wale. Yori change kana mawazo ikimpa change gasi.
Nipatie hii mpya.
Abana kama ni wakuni.
Eh, barongo yote ni nguvu.
Wana yameka
Umeshika hii kitu nimesikia imetetemeka.
Usibaba hapo maisha.
Si bado. Huyu anaitwa Aziza.
Aziza yese jina yangu hii barua.
Anza pesa.
Aziza.
Aziza ni jina ya nani? Nilisikia unaitwa hivi. Oops, pole. Si wewe. I thought you was Aziza.
Aziza alienda Kisii akakatalieko.
Neka kwa.
Ni mgani kwani?
Amdogo wano ikena ukemia sasa.
Tani washe bana, wewe nenda lete zaidi.
Dad.
No they.
Sogeza kitu kwa hapa kidogo.
Mbona bila ulino na yule
Hapa.
Kwa nini kepesi aje kenye unabeba hivyo?
bila ni hayo.
Ni nzito.
Washa.
Nikupe.
I thought it was light because he's carrying it.
Oh, dara kwa
Weka on alafu ufute hiyo kitu.
Usitulipue.
Ile kabuti yako imesimama.
Ngepea barongo.
Iko wapi jana?
Ayo motemereka.
Njoo baby usikie vile ni nzito.
Usiweke hiyo gia bwana. Unaona venye imefinya?
Imefinya vibaya.
Ukishajua shida yake anataka tu tubomoe ndo tumjenge tena.
Acha. Jeff, shika hii.
Shikilia hiyo. Hilo li kitu ni lizito.
Sikia mkia.
Is panua.
Imepanua.
Like how? Like
Itapanua lakini
see you gongelea with that hammer.
Hiyo.
That is how they use.
Looks kankeresa.
Itajaza hiyo kweli.
hiyo itajaza, alafu yenye nikijaza hapa tuongeza maji iwe rojo rojo hapa, nianze kuingiza hivi hizi
Tajaza.
Ikue kokoto.
Buy lunch. Buy lunch nikusamehe. Bado niko na beef na wewe.
Jeff, why are you beefing with me? Jeff is still beefing with me. Jeff, what did I do?
Ha?
What did I do?
Yaani uliniona kama asubuhi.
Sasa huko sasa uliwasalimia wakanyamaza.
Niliwasalimia wakanyamaza.
Na walikuwa wameniambia tukikuja leo.
Sasa wacha tuseme ukweli sasa.
Acha useme ukweli.
Sasa wacha tuseme ukweli.
Walikuja leo, waliniambia.
Ulikuwa unakuja hapo unatusalimia.
Nakuja nasema habari zenu, mko
Wapi?
Hujai kuguza mkono lakini Jux amekuja.
poa. Hivyo. Jux hatujaonana sijui tangia lini.
Oda wewe.
Nimemgotea.
Yes, kulikuja kitu mbona huku tusalimie tushike mikono.
Bado kuja hapo kitu.
Eh.
Sasa mna beef, haya kesho nitakuja niwasalimie na mkono.
Kumbe unataka kisista.
They are mad at me. Nilikujanga huko.
Sasa tulijua ashikaji watu mikono.
Hapana, wakati mnafanya kazi.
Hao haya.
Hata sijaishika mkono wake nisikie venye huko.
Like mgumu. Ah, ndio maana mko na beef na mimi leo.
Mbona hata tunaweza kupigana mchanga.
Ah.
Naweza kuchafua anytime.
Ndio maana ameniambia ulikuwa unanitargetia na shoka.
Kumbe Jux ndiye anapenda.
Na hiyo nyundo.
Imeshajaa eh. Bado.
Umejaje? Jux ako na nyota ba.
Jameni.
Wengine zetu ziliibiwa.
Zishajaa zikafungiwa.
Vipi unaweza nijenge nyumba yenye ni transparent?
Ha?
Hiyo nataka nyumba yenye iko transparent, unaweza nijenge.
Ha?
Nyumba ya glass tupu. Hey.
Nataka ikuwe transparent.
Aje sasa, hiyo ni glass tupu. Glass.
Hautumii materials.
Hey.
Niko na mpango, nataka nijenge nyumba yenye iko transparent. Nataka kuona angalia nje na juu.
Si unasimamisha tu mbao
Bro, usikie hapo basi.
Nani huyu?
Nyumba yenye transparent sasa.
Unaangalia juu.
Ukichukua vitu unaweka kama hapo nje, TV, kitanda, pazia.
Inakaa haina ukuta.
Hiyo ndio transparent.
Sasa hiyo yako hapa. Kwa tunapita tunakuona.
Tulize mboso ile kwa ile nyumba ya tunapendana venye alitengeneza hiyo nyumba.
Transparent.
Oh, hey. That one
Tulikuwa
Weka maji kabisa,
is
tushaona.
ongezea kidogo joroje.
completely done.
Kana.